Shujaa. Lakini maandiko yanasema Gideoni anapepeta ngano, tena anajificha mbele ya Wamidian, kwa sababu muda wote wa Midian wanawanyanyasa, wanawapiga, wanawaua. Gideoni amejificha. Malaika wa Bwana anaenda mahali ambapo Gideoni amejificha, tena anapepeta ngano. Mungu anamwangalia Gideon, mimi nimeweka hatima na mpango wangu kwenye maisha yako ya kwamba wewe ni shujaa. Oneni mtu wa Mungu, shujaa anapepeta ngano. Nani ametwist? Nani amemweka kwenye kupepeta ngano? Nani amempa ungo apepete ngano? Nani amempelekea ngano? Nani amempa uoga alionao? Nani amempa unyonge alionao? Nani amempa tafsiri ya maisha anayoishi? Nani? Lakini unaona neno la Bwana linaenda. Tena mtu wa Mungu, kama utaelewa ndoto, utaona neno la Bwana linakuja. Litakuja kama neno au litakuja kama malaika. Watakwambia fungua Biblia yako, soma Zaburi uone ilivyoandikwa, soma Mithali uone ilivyoandikwa. Tazama, hili ni neno lako. Neno la Mungu linaenda kwa Gideon. Yule malaika anafika, anamwangalia Gideon, anapepeta ngano. Alafu angalia anavyomuita, shujaa. Yaani mbinguni wanajua Gideon ni shujaa, duniani Gideon anapepeta ngano. Angalia hivi vitu. Mbinguni Mungu akikuangalia wewe ni nani? Wewe ni nani? Na hapa duniani wewe unaishi maisha gani? Gideon anamwambia, unaniitaje mimi shujaa? Angalia tulivyo maskini. Angalia tulivyo wanyonge. Angalia tulivyo wachache. Angalia tulivyo wadhaifu. Angalia ambavyo tuna migogoro kwenye nyumba zetu. Angalia magonjwa yanavyotutesa. Angalia tunavyolala njaa. Hii ngano ndo tupepete tule. Angalia tunavyojikuna. Angalia wanavyotutesa. Angalia ambavyo hatuna kazi. We shujaa, we hauna kazi. We shujaa unafanya nini hapa? Hayo aliyajaza moyoni mwako, nani ameyajaza? Mbinguni wana taarifa nyingine. We duniani tunakuangalia una taarifa nyingine. Kanisani hauendi, kwenye maombi hauendi, umejaa maumivu kwenye moyo. Nani ameyaweka hayo maumivu kwenye moyo? Wameitana faragha. Tumeiona hatima yako. Tumeona ulivyo na nguvu. Tumeona namna ambavyo unavyoweza kusimama. Tumeona namna ambavyo unavyoweza kutawala. Tumeona namna ambavyo unaweza ukawa mwanasiasa bora. Tumeona namna ambavyo unavyoweza kusimamia mipango bora. Tumeangalia namna ambavyo wewe ukiwa mwenyekiti namna inavyokuwa. Lakini tumekataa. Tumekataa. Tutakupetetesha ngano wewe mpaka utakoma. Tutakuonyesha wewe haufai mpaka utakoma. Mpaka mwenyewe ukijiangalia unasema, mimi sifai. Lakini Mungu hakukata tamaa. Akamwambia, mpango wangu nilionao juu ya maisha yako, Stella, wewe ni shujaa. Neno la Bwana linasema